Gigy Money ameleta mtaharuki kidogo baada ya kuweka waziwazi kwamba alikuwa tayari kuachana na mpenzi wake kwa ajili ya Diamond Platnumz, lakini watu wameenda mbali zaidi na kujiuliza na kufikiria pia kuhusiana na ukaribu wa Gigy pamoja na Zuchu, alafu leo anazungumza maneno kama hayo yakiwa yanaonyesha wazi kabisa dhahiri shairi kwamba anamtamani sana Diamond Platnumz, and of course kama hataki mtaka basi inaonekana itakuwa ni easy sana kumpata kwa sababu Gigy mwenyewe anampenda sana Diamond Platnumz. Ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram na maneno aliyoyaandika ni mazito kweli kweli. Acha mimi nikusomee ili uweze kujua alichokiandika Gigy Money ambacho kinamuonyesha kwamba yuko desperate sana na masuala ya mahusiano, hasa kwa penzi la Diamond Platnumz. Wanaokaa sijui vikao, sisi kutujaji, wapewe pole yao, wanatwanga maji na waongeze bidii kwenye urogaji. Watu wako 10GB. Kuna watu wameumia sana, mnatamani huyu Chibu asiongee na mimi. Hai, yani kaniposti story tu mmewehuka mhaho, mara sijui nini, mara sijui nini. Jamani, hebu kaeni kwa kutulia. Huyu ni bosi na atabaki kuwa bosi tu na mzuri kweli kweli. Nisiseme jamani, bwana we, mimi hajataka tu, yani nampanulia, maana mnanikwaza sasa, maana mnaniona mimi kama nimepewa bilioni 100 hivi babu. Nyota hamna nyie, nendeni huko mkaroge. Ndio mimi Gigy ni kiki na ndio lion, simba kiboko kabisa. Afu mnajua mimi wala sijali kama paka la baa, naishi maisha yangu, nimechoka kuwepo duniani. Nampenda haswa Nasibu, lakini sio hivyo mnavyotaka nyie. Mpo ni kaka na ni rafiki tu, afu pambe. Hayo ni maneno ambayo Gigy Money ameweza kuiandika katika ukurasa wake wa Instagram mara tu baada ya kuposti caption nyingine ambayo ilikuwa na utata zaidi na watu kuja kumwattack. Mwisho wa siku ikabidi tu azungumze alichoamua kukizungumza baada ya kuona watu wengi wamekuwa wakicomment mambo ya hovyo, negative na nini. So post ambayo aliposti mwanzo ilikuwa inasomeka hivi: sinawaambiaga mimi na huyu kaka kuna kitu kipo yani. Tuko 10GB penzi full charge. Hayo ndo maneno ambayo ameandika, then akamtagi Diamond Platnumz, akaendelea kwa kusema we go like brother and sister flani vi, ila ukituangalia sasa haraka haraka unaweza ukasema ni couple. I love my D, hana gabaya wallahi. Mungu amzingatie sana, mweke kipenzi changu. Mimi niko tayari kuachana na mpenzi wangu kisa wewe. Kwenye mabano akaandika kwamba afu kwa nini ukipostiwa na Chibu unakuwa kama una wengi hivi? So comment hapo sasa zikawa nyingi sana mchana wa leo, ambapo Gigy baada ya kuzisoma ndo akaja na hiyo posti mpya. Katika watu huwa wanatamani kuwa na Diamond, mmojawapo ni wewe, lakini D amekaza. Hiyo ni moja kati ya comment ambayo inapatikana katika hiyo posti. Wakati huo comment nyingine zinaleta masihara tu na kusema kwamba Zuu akikukuta udada kwenu kwisha. Kwa hiyo unaweza ukaona hapo kwamba Gigy mnaweza mkadhani labda anatania, lakini deep down ni kwamba yuko serious kabisa, anatamani sana penzi la Diamond Platnumz, na kama ambavyo unaona watu wana comment hapo, sio uongo. Diamond amekaza sana na ndio maana mpaka leo hatuoni chochote kikiendelea baina ya Diamond pamoja na Gigy. And inawezekana labda kimeshatokea lakini hawataki kuweka wazi kwa sababu Gigy amekuwa anajiachia sana kuzungumza vitu kama hivi kwa Diamond Platnumz, na sijui Diamond anaogopa nini kumwambia aache kuzungumza vitu vya hivi kwa sababu vinaharibu sana image ya Diamond Platnumz. Jamani, haya vipi kuhusiana na ukaribu wa Gigy pamoja na Zuchu? Manake Gigy amekuwa akimpenda sana Zuchu na wamekuwa ni marafiki wa karibu kwa kipindi fulani hivi ambapo wamekuwa wakikutana, wakizungumza, lakini sasa kwa haya ambayo yanaendelea sijui kama Zuchu ataendelea kuweka mazoea na Gigy kwa sababu anaonesha hisia zake za kimapenzi juu ya Diamond Platnumz ambaye ni boyfriend wa Gigy wazi wazi, tena anafikia hatua ya kuandika katika mitandao ya kijamii, na hiyo ndo mbaya zaidi. Bana, kaa kitaalamu wanakuambia, ukimweka vibaya vibaya manyako na mnyakwa. Mimi sina la ziada, make sure unaendelea kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Tukutane tena next time. Bye bye.
Kijifanya unagoma.